Kukubaliana kwamba haya matatu yatafanyiwa kazi hivi. Kakulia nayo, kacheza mpira, kenda mafunzo chungu nzima, kawa kocha, hiyo sifa tu ya form 4. Ligi.
Unatazama timu hii hapa pale YouTube. Hii ni Akida Online TV. Kwa majina naitwa Bella MC, nikukaribisha kabisa kwa kipindi cha First Half cha michezo. Kikubwa ambacho tumekuletea siku ya leo kwa yote ambayo tunayo sasa bwana, ni kuhusiana na ile mchezo wa Yanga Afrika kubwa tarehe mpaka Juni 25. Sasa bwana, na vile vile pia bwana, baadhi ya viongozi wa shirikisho, viongozi wa bodi ya ligi wameamua kujiuzulu bwana. Mzee wetu mwenyekiti wa bodi ya ligi mzee wetu Steven Mguto ameamua kujiuzuru, huku rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia akimwandikia barua ya kumsimamisha kazi CO Almas Kasongo. Sasa bwana, lakini leo bwana, ndani ya First Half bwana, ninaye mzee wetu bwana ambaye atajitambulisha jina lake kwa wale ambao hamfahamu. Huyu mtu wa mpira kweli kweli, mtu mkubwa kabisa kwa tasnia ya mchezo wa mpira wa miguu. Vile vile bwana, katika vipindi vyake pia alishashika hatamu kuongoza mpira hapa nyumbani Tanzania, East Africa kwa ujumla. Bwana naye hapa kwa kipindi cha First Half kwa mara ya kwanza kabisa. Kwa wale ambao hawakujui bwana, mzee wetu, jitambulishe jina lako afu twende kwenye mada yetu bwana. Je, ni sahihi kwa Steven Mguto kujiuzuru au alitakiwa ayafanye hapo tokea awali, amechelewa kujiuzuru au amewahi?
Kwa jina langu mimi naitwa Ahmadi Kabwere, naishi Korogwe Manundu. Ndio.
Na ripoti yetu kwa yote bwana, bodi ya ligi waliita Yanga Afrikani kuyazungumza yale yaliyozungumzwa bwana. Tukasikia bwana kulikuwa kuna kigogo mkubwa kabisa ambao ndio yeye anahusika bwana kwenye mpango mzima bwana kuahirisha ile mchezo. Sasa bwana, ndio ambayo inasemekana hayo. Lakini yote kwa yote, kabla hatujakaa vizuri, tarehe 25 imepangwa bwana dabi ya Kariakoo. Mambo ambayo yamefanyika hapo ni busara kutoka kwa rais wetu wa Tanzania hapa ya awamu ya sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ameenda kuamua bwana, Simba Yanga malizeni utata wenu hapa. Ngoma inapigwa Juni 25, Yanga wamalizia. Lakini awali Yanga alikuwa anahitaji kanuni ndio isimamiwe kuliko busara. Yanga ameenda kuamua kwamba sawa, tumekubaliana Juni 25. Je, tuelewaje Yanga? Mwanzo alikuwa anataka kanuni isitumike busara. Kuna chochote cha kuzungumza?
Walichokiangalia Yanga toka mwanzo ungeweza kutaka busara itumike, lakini baadhi ya viongozi waliokuwepo pale kutokana na sitofahamu zitatokaanzia huko nyuma ndio imefikia mahali kusema kwamba si hatutocheza, kanuni ifuate.
Yeah.
Kitu cha kwanza, masharti waliotoka walitaka wapate pointi zao tatu. Pili, bodi ya ligi ijiuzuru. Tatu, kuwa na bodi huru. Sawa, madai yao matatu hayo kabla ya lile la nne la kuongezeka la fedha zao kulipwa.
Yeah.
Sasa manne nafikiri la bodi ya nani kuhusu fedha ni ya tano.
Yeah.
Kuna lingine hapa na CEO ndio ajiuzuru. Kwa hiyo Yanga kuona baadhi ya masharti yao kutekelezwa na kukubaliana kwamba haya matatu yatafanyiwa kazi hivi haraka iwezekanavyo, lakini lile moja litatumia muda mrefu, ambalo wenye mamlaka ya kusema bodi ya ligi ni wajumbe wa mkutano mkuu na kamati ya utendaji ambao huketi kwa mwaka kutokana na kalenda yao ya TFF taifa.
Yeah. Yeah.
Sasa Yanga wameona kwamba kwa haya tuliyoyaamua, na wakaingiza lingine kwamba na hata mechi yetu ya fainali ambayo tucheze na Singida Black Stars hawatacheza kama pesa zao hawatalipwa za miaka mitatu, wakati ambao wananchi walikuwa hilo hawalijui wa Tanzania, hilo ni geni.
Na Singida Black Star. Da. Sawa, tukiachana na yeah.
Lakini sasa kutokana na maamuzi ya rais, baada ya kuona kwamba kuna pesa kumbe hapa ndani, na pesa zile si za Yanga peke yake, kuna mgao wa TRA ambao ni pesa za serikali.
Yes. Yeah.
Hapa walitaka kujua hizi pesa zikoje zikoje.
Sawa sawa.
Sawa, hapa aliona tayari kumbe hawa hawataki kujiuzuru kutokana na makosa yao haya ya kutosimamia sheria na kanuni kwa sababu ya ulaji hapa.
Sawa sawa.
Ndio maana hawataki kutoka hapa.
Kuna upigaji bwana.
Leo upigaji labda upo hapa.
Sawa sawa.
Hebu niingize watu wafanye kazi. Hao kaa pembeni kwanza. Jiuzuru, mpishe uchunguzi ufanyike.
Kwa hiyo nafikiri rais mimi alitumia hekima sasa pale kuona kumbe kuna swala hili sasa.
Yeah.
Mimi nasema hapo rais hajaingilia mchezo kwa sababu kuna pesa za taifa pale.
Hajaingilia mchezo.
Sawa bwana. Taifa haiongozwi na taasisi ya mpira wa miguu.
Ndio.
Sawa bwana. Kwa hiyo aliona tu kwamba ni vizuri sasa hapa ili swala tujue kuna katika hii changamoto ya Yanga kudai, wanadai kweli pesa au wadai pesa, na hizi pesa zipo, na kama zipo je, mgao wetu upo? Hebu hapa waingie wachunguzaji hawa wakae kando. Kwa hiyo mimi nafikiri ni wakati sahihi sasa hivi, japo umechelewa kwa sababu malalamiko ya vilabu, wananchi kuona kwamba TFF wanaendeshaje mpira yalikuwa ya muda mrefu huko nyuma. Sawa. Lakini tu kulikuwa hakuna wa kumfunga paka kengele ili panya apate kupata unafuu. Lakini wakatokea Yanga Africans kwamba sisi liwe na liwalo, tueleweke tusivyoeleweka, lakini sisi lazima tusimamie kwamba kanuni itumike, pesa zetu tulipwe. Kwa hiyo nasema kwa Yanga wamefanikiwa kiasi fulani, lakini bado tu nitasema tu kwamba nao Yanga kwa sababu pana wazee, pana wa viongozi bora ambao wanaongoza mpaka kufikia hapa sasa hivi timu yao iko vizuri kuanzia uchumi wao, sizungumzii kimpira, sawa, pamoja na kimpira tunasema hivyo, lakini pia na kiuchumi si kama vile zamani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Timu inafaa kuchangiwa na nini, wawekezaji wamejitokeza mpaka kuifanya ligi yetu kuwa bora katika Afrika ni ya 4. Kwa hiyo tunasema wamefanya kazi nzuri. Kwa hiyo kurudi kwenye busara, pana mimi nazungumzia busara, sasa hii ni busara. Hata kucheza mpira tarehe 25 ni busara.
25. Yeah. Yeah.
Lakini kama si busara bado ingekuwa inahitajika kwa Yanga bado apate zile zile aliyohitaji, apate pointi zake 3, sawa bana, na magoli yake pale 3, asonge mbele.
Yeah. 3. Yeah.
Unaona bwana? Sasa tunasema pale hapo ndio kanuni ambapo haikufanya kazi.
Sawa sawa.
Sawa, lakini kilichokuja ni busara.
Kwa bwana busara, tumetumia busara bwana.
Kucheza huo mchezo tarehe 25.
Mchezo upigwe Juni 25.
Ndio.
Sasa bwana.
Sawa sawa.
Na kwa uelewa wako kama mtaalamu kuna masuala mazima ya kimichezo na nadhani ushashika nafasi nyingi sana kuongoza tasnia ya mpira wa miguu. Na ukiangalia ipi kanuni ambayo inaruhusu mchezo kuahirishwa?
Kwa kanuni ambazo zamani ambazo zilikuwa zinasomeka, cha kwanza kabisa, tena ndani ya masaa, cha kwanza kabisa, aidha timu hiyo imefiwa na mchezaji, sawa bwana, aidha umepata ajali, gari imepata ajali, mchezo utakuwa
Yeah. Kuahirishwa.
okay. Labda mvua imenyesha kabla ya mchezo kuanza, kiwanja hakina sifa ya kumwaga maji nje, kinaweka maji mengi, mpira hauendi, sio tope tope, mpira unachezwa. Kiwanja kimejaa maji, maji yamesafiri, kumebaki tope, mpira unachezwa.
Yeah.
Lakini madimbwi ya maji kama hayaondoki, yako ndani ya mpira ambao ukifika pale hauendi, lazima mpira uahirishwe.
Sawa sawa.
Hizo ndio sababu za msingi zinazopelekea mpira kuahirishwa.
Ipi ambayo ni kanuni ambayo walitumia bodi ya ligi kuahirisha mchezo wa Machi 8 wa Yanga Afrika na Simba Sports Club?
Si ndio maana nasema sote sisi na wewe pia huna majibu. Mimi unaniuliza swali na wewe mtangazaji, wote hatuna majibu. Majibu walitakiwa watoe kamati ya ligi kama walivyotoa ahadi kwamba watatoa uchunguzi, watafanya uchunguzi na watatoa majibu. Sasa wananchi wa Tanzania waliosikia na Yanga wenyewe waliodai wapewe pointi zao 3, wote tu miongoni ambapo mpaka sasa hivi tulikuwa tunasubiri mpaka sasa hivi kwamba mpira unachezwa tarehe 20, unachezwa Juni 25. Hatuna majibu ya bodi ya ligi kwamba mpira umesimamishwa kwa sababu gani.
Sawa sawa.
Japo kuna tetesi za ndani nasema kwamba kuna kigogo alipiga simu kwamba mpira usichezwe. Hao ni madhaifu ya kamati ya ligi.
Yeah.
Sawa, mkubwa akasema, lakini wangemwelimisha kwamba madhara yake pamoja na kuahirisha ile pambano, madhara yake ingekuwa 1 2 3, ambayo ndio haya sasa hivi yametokea. Sidhani kama kiongozi huyo angesema basi mpira usichezwe. Nafikiri angesema wakacheze mpira, kwa sababu madhara yatakayotokea ni makubwa.
Kwa sababu yeye sio taaluma yake. Nazungumzia sio taaluma yake.
Sio taaluma
Sio taaluma yake, sio elimu yake, sio elimu, sio taaluma yake.
kwa walipaswa wampe elimu.
Walitakiwa wampe taaluma ya kile ambacho mkubwa kasema mpira usichezwe, kwamba tunakupa sasa taaluma, wanaingia kwenye kanuni. Mpira usipochezwa kanuni zake ni moja, madhara yake ni 1, 2, 3.
Sawa sawa. Na hapo hapo mzee Kabwele bwana, mchezo ni Juni 25 na Yanga wamelizia, wamekubali kanuni, wamekubali busara itumike.
Sawa. Sawa. Sawa.
Na lakini ukiangalia bwana, ukitazama bwana huko kwenye mitandao mingine mambo yanaendelea huko ni moto kweli kweli, kumekucha.
Sawa.
Kwani kuna baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club wanasema kwamba wao hawako tayari kucheza Juni 25.
Ndio.
Mchezo ambao wanautambua ni wa Juni 15 ambao siku leo tunazungumza hapa kwenye first half, siku ya tarehe 15.
Wao wana utambuaji, wao wana utambuaji.
Wanautambua kwa sababu tayari ulioshatoa taarifa na wao kama Simba walikuwa hapo kwenye maandalizi makubwa kuendea mchezo wa Juni 15, yani siku ya leo tunapozungumza.
Sasa
Lakini yote kwa leo, ndani ya siku tatu kabla mchezo yametokea majibu mengine na utaratibu mwingine kwamba bwana tukutane Juni 25. Lakini viongozi wa Simba Kabwele bado hawajazungumza chochote na hawajafanya chochote mpaka hivi sasa, ila kuna baadhi kama wasinukuu vibaya, kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema kabisa bwana, hapana, na sisi hatutacheza Juni 25. Kama Yanga alikataa kucheza Juni 15, na wao Simba wanasema, baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema hawako tayari kucheza Juni 25.
sasa mimi
Endapo yakatokea haya kweli ambao mashabiki wengine wa Simba wanashawishi kwamba wasicheze mchezo, athari yao ni nini hapo?
kwanza kabla kutaja hizo athari nikurudishe kwenye maswali yako hayo ya mashabiki. Mashabiki kama ni maswali hayo wanayosema kwamba si hatukubali kucheza, hayana tofauti na Yanga kwamba sisi hatukubali kucheza mchezo huu tena mwingine, tunataka pointi zetu 3. Yana tofauti?
Yeah. Haya tofauti.
Ule mpira ule wa tarehe 8 aliupanga nani?
Watu wengine kuahirisha au kupanga. Ulipangwa na bodi ya ligi.
Wacha kuahirishwa kwanza. Aliyeupanga uchezwe tarehe 8 nani?
Bodi ya ligi.
Na aliyesema tarehe 8 mpira huo hauchezwi ni nani?
Bodi ya ligi.
Na anayesema mpira huo ungechezwa tarehe 15 mwezi Juni ni nani?
Bodi ya ligi.
Na waliouhamisha kuondoa hiyo tarehe 15 kupeleka tarehe 25 ni nani?
Bodi ya ligi.
Sasa tofauti iko wapi? Wenye mamlaka
Yeah.
ndio wale wale
Kwenye mamlaka ndo hao hao.
wale wale waliosema mpira umeahirishwa, waliosema utachezwa tarehe 15, waliosema unachezwa tarehe 25 ni mamlaka. Sasa yeye kwa nini wewe mwenye mamlaka yeye aseme mpira wake na ufahamu ni wa tarehe 15? Anaufahamu vipi huu ulipangwa na nani?
Lakini mzee, kama tujaendelea mbele, ulivyoahirishwa ulipangwa Juni 15, si ndio?
Sawa. Alipanga nani?
Bodi ya ligi.
Na aliyetoa kuingiza tarehe nyingine nani?
Ni bodi ya ligi.
Sasa analaumiwa nani?
Bodi ya ligi.
Si ndio mwenye mpira wake? Sasa kama huko nyuma watu wanavyosema.
Sasa hapo kuna baadhi ya vio kama umesikia awali.
Mimi nachukulia hao wapenzi. Maana umeniambia kabisa viongozi wa Simba hawajatamka lolote.
Yes.
Mimi sasa nakujibu kwa kauli yako ulioniambia wapenzi, nawapa elimu sasa kwamba sawa, ule aliyoupanga tarehe 8 ni nani?
Wa Simba. Tunawajibia bodi ya ligi.
Bodi ya ligi. Na aliyesema kwamba wanaahirisha mpira huo tarehe 8 tutapanga tarehe nyingine nani?
Bodi ya ligi.
Na aliyeupanga tarehe 15 ni nani?
Hao bodi ya ligi.
Aliyeutoa tarehe 15 akasema tunacheza tarehe 25 ni nani?
Hao hao bodi ya ligi.
Sasa na tofauti gani na lile la kwanza na lile la pili na lile la tatu? Mimi nafikiri mpira tusiufanye siasa.
Yeah.
Sawa bana? Na hii yote ni kutokana na bodi ya ligi kutoendesha mpira kwa kuzingatia kanuni.
Yeah.
Maana kanuni ni msumeno, unakata katikati.
Yeah. Yeah.
Haujalishi huyu nani, huyu nani. Na tumeingia hapa sasa hivi na wapenzi kuwapa sauti za kuongea kwa sababu yote ya uendeshaji mbaya wa mpira wa miguu, kwa kutofuata kanuni kwenda kwenye busara na hekima.
Yeah. Yeah, yeah.
Sasa nafikiri wapenzi hili wamelikamata zaidi. Wamesahau kwamba kuna kanuni kwenye ligi.
Yeah.
Katika chama kina katiba na kanuni. Kanuni ni wakati unapoandaa ligi.
Yeah.
Unaita wadau kukaa kupanga tunaichezaje ligi.
Mm.
Tupange vipengele vya kanuni vitakavyotupelekea sisi kucheza ligi yetu na kumaliza salama.
Mm.
Lakini atakayekosea kwa makubaliano haya tuliokaa, adhabu yake itakuwa hii hii. Yanga ndio maana anajua.
Yeah.
Hata Simba pia anajua, hata Tabora wanajua.
Mm.
Si walifika kwenye kikao kabla ligi bado TFF, si waliita timu hizo 16 wakaziambia tunachezaje hii ligi.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Sasa wengine hawana nguvu, hata wakisema hawatasikilizwa, watafungiwa.
Mm.
Sawa.
Yeah.
Mimi kidogo nikurudishe nyuma, ndugu mtangazaji, kidogo tu.
Yeah.
Sikumbuki kuna kocha gani mmoja kwenye kanuni walisema mwenyeji wa mchezo ataweka ambulance, dawa nani, gari la wagonjwa, gari la hospitali la kuwa mchezaji akiumia aweze kupelekwa.
Yeah. Ndio. Yeah. Yeah.
Lakini kama ni kweli, lakini kama itaonekana gari hilo halipo, basi mpira huo hauruhusiwi kuchezwa.
Yeah. Yeah. Mm.
Sawa.
Mm.
Ambulance ni nini? Ni gari ambalo lina alama kamili linaloonyesha kwa yoyote yule atajua kwamba ile gari ni ambulance.
Ah, ndio.
Sio, unanielewa bwana?
Ndio.
Sio gari yoyote tu itakayowekwa pale mradi ambao hii ni badala ya ambulance, sio sahihi. Sawa.
Ndio.
Kocha yule yeye akuingiza timu hii kutokana na kanuni zinavyosema,
Mm.
amesimamia kanuni, lakini matokeo yake kocha yule alishauriwa kwa nini wa timu haikucheza mpira, na aliyesema nani? Alifungiwa yule kocha. Sasa ukinataka kuniambia hakuonewa? Kama kweli kanuni zilikuwa zinasema hivyo, hakuonewa. Kwa hiyo tunasema TFF ilikuwa ni muumini, nani, kamati ya ligi ilikuwa ni muumini wa kanuni, au ndio haya yaliyotokea? Hakuwa muumini. Na kama alikuwa muumini yuko kwenye kanuni, kwa nini alifungiwa na waliweka kwenye kanuni? Kama ndivyo. Lakini sasa haya yote ni mapungufu, ndugu mtangazaji, katika uongozaji wa mpira.
Mm.
Ndio pale ninapokuambia mpira ni taaluma.
Mm.
Mpira taaluma, na watu wa taaluma wamekosekana sasa hivi.
Mm.
Kuwe taifani, kuwe mikoani, kuwe wilayani. Sasa, mambo sasa hivi yameharibika.
Yap, hapo hapo bwana mzee Kabwele bwana, Steven Mguto, mwenyekiti wa bodi ya ligi amejiuzulu, ameandika barua kujiuzulu kukaa pembeni.
Ndio. Sawa. Ndio.
Lakini baada ya hapo tu pia rais wa shirikisho la mpira miguu Wallace Karia alimwandikia barua ya kumsimamisha kazi CO Almas Kasongo.
Ndio. Ndio. Sawa. Sawa.
Sasa bwana, na haya je, alofanya Karia kumwandikia barua, mara nyingi imekuwa ni desturi tunakanyaga sana kanuni zinakanyagwa kanyagwa kanyagwa.
Ndio. Sawa.
Kipi kifanyike ili kanuni hizi zisikanyagwe tena?
Kwanza nataka kuzungumzia kanuni za sasa
Mm.
zimefinyongwa finyongwa sana kwa sababu ya ukiritimba kwamba mimi nikae kwenye madaraka kwa muda mrefu.
Mm. Yeah.
Ukizisoma zile kanuni, ukiziangalia,
Mm. Yes.
sijui umenielewa.
Nakuelewa.
Na kanuni ziwe za vilabu,
Mm.
mikoa, vyama vya mipira vya mikoa na taifa yenyewe na wilaya, hizi kanuni na vilabu, hizi kanuni zinapitishwa na Baraza la Michezo Taifa.
Mm. Mm.
Wao ndio wanapitisha katiba. Na kiburi hiki, hata hawa wakiondoka wakija wengine, kwa mujibu wa katiba zetu zilivyo, bado watatengeneza kiburi. Sawa.
Yeah.
Mimi nafikiri cha kwanza kufanyika ni katibu wa Baraza la Michezo kupitia upya katiba za vyama
Yes.
katika nchi.
Mm.
Sio mnanielewa bana?
Nakuelewa.
Mpira sasa hivi umekuwa wa watu fulani, mwingine hana nafasi ya kuingia kwa katiba walivyo, vipengele walivyojiwekea.
Mm.
Mpaka ukubalike wewe na hao waliokuwemo, utengeneze urafiki, ndio wewe uweze kukubalika kuingia ugombee uongozi tena kwa nafasi utakayoambiwa, bana, tunakuingiza wewe kama mjumbe hapa, usigombee hiki kitu bana, huyu mpitishe kwenye fomu. Kwa sababu kamati itakayosimamia uchaguzi wa chama kile, iwe taifa iwe mkoa, wenyewe kamati ya utendaji ndio inayopanga wasimamizi wa uchaguzi, kama inavyosimamia kamati ya ligi. Kamati ya rufaa inapangwa na inateuliwa Na kamati ya utendaji iwe ya mkoa, iwe ya chama cha mkoa au taifa. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Wewe rufaa yako ndio pale Yanga walipoona kwamba imani yao wakaona kwamba labda pale hatutasikilizwa. Kamati ile inaandaliwa na nani? Si inaandaliwa na hawa
Mm.
TFF. Hatutasikilizwa. Unaona sasa?
Mm.
Japo sheria inasema kwa mujibu wa katiba zao ni lazima urudi mle mule. Sasa umekupa haki, hawakukupa haki, unakata rufaa. Unaenda Baraza la Michezo Taifa. Wamekupa nani, watawaita pale kwa mujibu, jamani kanuni zenu zinasema, jamani simamieni sheria. Bado hajaingia. Katibu wa baraza atawaambia TFF, simamieni sheria zenu mlizojiwekea. Kwa hiyo atakayetamka pale ni Wallace Karia. Maana ndio mwenye mpira wake.
Yeah.
Lakini kaelekezwa hizi kanuni zimezipitisha wenyewe.
Mm.
Fuata hizi kanuni zenu. Kwa hiyo yeye katoa mapendekezo lakini hajatamka kwamba fulani ndio anakuwa ana haki pale atakuwa ameingilia, lakini katoa maelekezo, kwani kanuni zenu si hizi, fuateni kanuni. Sawa mama. Kwa hiyo ili twende pazuri, tufike pazuri, kanuni ziendane na mazingira ya nchi yetu ilivyo. Kanuni nyingi zinaonyeshana ukiritimba. Ndio maana bwana mkubwa Karia, kila anayetaka kutoa wazo kwenye swala la mpira, na wenye mpira ni wale vilabu na viongozi wa mpira na watu wa mpira.
Yeah, sawa.
Wao ndio wanasema hapa kidogo pamepinda. Mtu akisema kidogo tumemfungia
Mm.
faini na kumfungia, tayari ameshaweka kikomo kwamba watu wasizungumze. Sasa watu ni kwa mabubu, wanaogopa kufungiwa, wale watu wa mpira.
Mm.
Sawa. Kwa nini wewe uweke kuzuia watu wa mpira wasiongee? Mpira uko wazi, mpira ni mchezo huru. Mpira kila mtu ana uhuru wa kuongea, mradi tu asitukane, asimvunjie mtu heshima. Lakini kwenye kasoro inayoonekana watu wanazungumza. Wewe kwa nini ukatae? Kwa nini unatupeleka kwenye ukiritimba? Hapa ndipo nilipoona mimi kasoro hizi, kwamba ni vizuri kabisa katibu wa baraza la michezo akarudia, kwa sababu katibu wa baraza la michezo ndiye mwenye kupitisha katiba au kanuni na katiba. Kanuni zinapitishwa na chama chenyewe kutokana na michezo yao, kanuni za ligi. Wale wanapoanzisha ligi ndio wanakaa kupanga kanuni gani zitatumika. Lakini mimi nazungumzia katiba ambazo ndio muongozo wa hivi vyama, ndani kuna ukiritimba. Kwa hiyo katibu apitie upya, aweke marekebisho, awaambie rekebisho. Atakao rekebisha ni wao wenyewe. Njooni bana, hiki kifungu hapa kirekebike, kuleta usawa. Kwa sababu sasa hivi kinachowatoa watu wengi ni elimu, ambao ni watu wa mpira, wamecheza mpira, wameenda semina mbalimbali za mpira, wanajua kuufundisha, wanajua kuongoza utawala wao. Hao sio hao wapo katika taifa hili, wapo ndugu mtangazaji, wapo. Lakini huko nyuma kwenye nchi yetu hiyo, wakati nataka uhuru, mwisho darasa la 10, sawa. Wengine wako waliofanya kazi katika nchi hii darasa la 4, wako waliofanya kazi katika nchi hii darasa la 8, sawa bwana. Na wamefanya tu vizuri, wametufikisha mpaka tu hapa tulipofikia, tukawaleta taifa hili likasomesha vijana wakawa wasomi. Kwa hiyo wasidharaulike sana hawa watu, kama wapo wasaidie taifa hili kuongoza mpira.
Sawa. Na yote kwa yote bwana, bodi ya ligi Mzee Kabwelele bwana, baadhi ya viongozi bodi ya ligi wamewekwa pembeni, wengine wamejiuzulu, wengine wamesimamishwa kazi. Sasa nataka iundwe kamati ya mpito, sasa kamati ya muda ya kwenda kusimamia tasnia hii ya mpira wa miguu hususan kwenye kamati ya bodi ya ligi. Na kipi ambacho unaenda kushauri, unaenda kuwashauri sasa ili siku nyingine yasije katokea haya ambayo yametokea hivi sasa?
Kwanza kwa kanuni zao za sasa hivi wanasema kwamba FIFA hawaruhusu mpira wao kuongozwa na kamati ya mpito.
Yeah.
Sawa.
Mm.
Kidogo napata wasiwasi, hii kamati ya mpito wataipangaje kama wao wanasema kanuni zao haziruhusu mpira kuendeshwa na kamati ya mpito.
Mm.
Sawa.
Ndio.
Kwa sababu muda wao wa kujiuzulu haupo, wamejiuzulu kwa matatizo.
Mm.
Sasa sijui ni hivyo hivyo, sijui hekima na busara itatumika iweze kuwapata hao watakao kuja wengine, lakini na hata hao wengine watakao kuja hawatakuwa na jipya, au jipya ni kufata kanuni.
Mm. Mm. Mm.
Sawa.
Yeah.
Kanuni ndio tatizo. Waondoe mapenzi.
Ligi inaendelea, itaendelea, nadhani NBC pia itaendelea, lakini kuendelea huko pia mwenyekiti wa kamati, mwenyekiti wa bodi ya ligi amejiuzuru, huku CEO pia amesimamishwa kazi.
Ndio. Sawa. Sawa.
Tunaweza tukaendelea na ligi kuwakosa baadhi ya viongozi kwenye kamati hizi.
Ndio pale ninaposema sijui kanuni ya TFF inasemaje au muongozo wa TFF unasemaje. Naenda kwenye katiba sasa.
Yeah.
Maana tukizungumza katiba na kanuni ni vitu viwili tofauti. Kanuni zipo na katiba zinafanya kazi sehemu zake. Sasa mimi nije kwenye kanuni. Nije kwenye katiba. Katiba inasema kwamba chama cha mpira hakiruhusu kuendeshwa na kamati za mpito.
Uongozi wa za mpito, ya.
Sawa bwana?
Yeah.
Wameandika kwenye vipengele vyao hivyo. Sasa sijui ya TFF inaweza ikatoa baraka au imeandikwa ipo kwamba uongozi wakati wote unaweza ukavunjwa na ikasimikwa viongozi wa muda kumalizia muda na ligi ikaendelea ikamaliza muda.
Na ligi ikaendelea. Ikaendelea.
Sasa hilo watalijibu TFF wenyewe kama wao watajibu. Lakini mimi kwa jinsi nilivyochungulia katiba hazina tofauti sana, japo sijaiona katiba TFF, lakini hazina tofauti sana na mwongozo, kwa sababu sote sisi tunafuata system hiyo ya huko kuanzia wilayani, mkoani, tunafuata system ya TFF taifa, katiba zetu.
Yeah. Yote kwa yote Mzee Kabwelele tumeyazungumza ndani ya kipindi cha First Half cha Akida Online TV pale YouTube, watazama time hii hapa.
Sawa.
Lakini tukiwa tunamaliza, tuko ukingoni mwa kipindi cha First Half.
Ndio.
Sasa bwana, ligi ya NBC Premier League imekuwa ni ligi ambayo ina mvuto, ligi ambayo inawashawishi watu wengine kuja kuwekeza, kuja kucheza mpira hapa nyumbani.
Sawa. Ndio.
Wewe unaona ni kitu gani ambacho kimechagiza hii ligi kuwepo hapa namba 4?
Sawa. Mimi kwanza la kwanza kabisa kuwapongeza kwanza wadhamini wa ligi NBC kwa kubali kudhamini michezo hii, na ninawaomba wawe na moyo wa kimichezo. Haya ni matokeo ya michezo, wasijitoe kwa sababu ya baadhi ya viongozi wasiokuwa waaminifu na wasiokuwa wanaufahamu mpira japo wana elimu.
Yeah.
Sawa. Si tunaomba, mimi nasema naomba tu kwamba waendelee kuifanyisha ligi yetu kuwa bora kwa kutoa zawadi mbalimbali kwa vilabu vyetu vinavyokuwa washindi. Pongezi nyingine ya pili nawapelekea wadhamini. Wamefanya,
Pongeza kwanza uliopekea nani?
niwapelekea kwamba nani huyu NBC mdhamini sasa yeye pia pamoja na Azam kwa kuonyesha kuna wale ambao kina GSM tunawahitaji.
Ndio wadhamini hao. Ndio wadhamini hao. Ndio wadhamini. Haya, ya pili hapa. Wale hapa pia ni wadhamini hao.
Pia ni wadhamini ambao nao wanatoa pesa kwa ajili ya kuwasajili wachezaji wenye ubora.
Kwa hiyo hapo sasa unagusia klabu hapo sasa.
Si ndio hao wote si ndio wanaofanya mpira ukawa bora kama ulivyosema?
Kuna kina Mo Energy hapo, Mo Cola.
Bado wote ndio, si ndio wote hao ndio nawaambia. Hao ndio wamekufanya timu iwe bora.
Wadhamini hao wote. Yeah, sure.
Sawa, wote hao. Unaona? Mimi sijahitaja Yanga hapa kwa sababu nimemtaja mtu ambaye yuko nje kwenye uongozi wa Yanga ambaye ni mdhamini na Mo. Tunaomba pia tu naye afikie mahali aweze kusajili wachezaji bora. Sawa bwana, wenye kuweza kuleta changamoto, na Tabora pia waweze kusajili wasajili wachezaji bora na timu zote 16 na Mungo, unaona bwana, Mashujaa, unaona bwana, JKT, unaona bwana, timu zote ambazo 16 ambazo zitaleta ubora zaidi wa ligi.
Yeah.
Lakini ubora sasa huo unakuja na usimamizi wa uendeshaji. Hapo ni bora wa kuchagiza kwamba kuwepo na wachezaji wazuri, lakini kuwe na ligi bora, kwamba ligi yetu inachezeshwa kwa haki bila upendeleo. Basi ni Mtibwa atakuwa bingwa kama kaingia kwenye ligi 16 bora, okay. Ni Tabora, ni Namungo, basi awe. Mbona huko nyuma Africa Sports alikuwa bingwa,
Yeah.
Coast alikuwa bingwa huko nyuma, basi iwe hivyo. Yanga akiwa basi awe amestahili, Simba akiwa awe amestahili.
Kwani Mzee Kabwelele ugumu uko wapi sasa hivi ya kwamba ya Dodoma Jiji kuwa bingwa?
Tofauti na hapo nyuma, umesema hapo nyuma Coastal Union ilishakuwa bingwa za Mtibwa alishachukua ubingwa hapa, sasa bwana Africa Sports alishachukua ubingwa, lakini kwa karne hii hapa kwa mpira sasa hivi utandawazi umekuwa ni ugumu sana timu kama Dodoma Jiji, timu kama Shujaa kuchukua ubingwa.
Africa Sports, sawa.
Huu ugumu huu uko wapi?
Unajua tatizo kubwa kwanza, viongozi wanaoingia kwenye nafasi zile za uongozi hawaingii kama viongozi, wanaingia kama mashabiki. Naenda pale nikahakikishe mimi Coast anachukua ubingwa. Kila itakavyokuwa mimi nataka Coast achukue ubingwa au si Nyota Korogwe achukue ubingwa. Hao sasa ni mashabiki, sio viongozi.
Lakini wapo kwenye uongozi.
Lakini wamo ndani ya uongozi.
Kwa
Na ndio haya yaliyojitokeza.
hii ndio hii kasumba anasema kwamba timu ndogo haiwezi kufunga timu kubwa.
Inawezekana, si mpira. Si mpira, inawezekana. Mbona Simba kafungwa nani? Mbona ni Simba katika hii ligi kafungwa na timu. Kuna timu baadhi imefungwa. Yanga kafungwa na Tabora.
Yeah. Ndio.
Tena sio goli za kitoto, bao 3-1.
Ndio. Ndio.
Sasa haiwezekani vipi kufungwa?
Twende kuna ubingwa. Shida ya ubingwa panakuwa pana shida sana. Timu hizi kuchukua ubingwa wao.
Tayari wameshajiwekea kwamba Simba atachukua za kipindi hiki na Yanga atachukua hiki. Hata katika uchezeshaji wa mpira, kwani bingwa anapatikana kwa maneno, si kwa kucheza mpira? Matukio yale yanayofanyika kiwanjani si ndio hayo yanayompa Yanga ushindi au Simba ushindi? Huyu mwingine hafanyiwi hicho. Si umenielewa? Japo yale tunayoyaona pale Taifa tusiyazungumzie kwa sana sana, hata mikoani yanafanyika.
Yeah.
Ukiitoa leo timu hapa kuikoroga ukiipeleka Tanga, yale yanofanyika kule ndio yatafanyika Tanga, na ndio imepelekea mpira wetu kushuka.
Ndio. Ndio.
Sasa kule tunauzungumza kwa maneno, tuna wachezaji wa viwango, watu wanasajili, lakini ukija kwenye utendaji hapa katikati watu waonyeshi uwezo wao, wanasaidiwa. Hapa ndio pamekuja shida. Hapa ndipo tunaposema hata kanuni kufinyangwa ni kwamba hapa tumeingiza washabiki, wapenzi, si viongozi. Kiongozi ana elementi ya uongozi. Kiongozi ni yule mwenye kuumia. Timu yangu hii inafungwa, lakini inafungwa naijua ina makosa kadha kadha, inafungwa. Iache ifungwe, nikirudi kwenye uwanja wa mazoezi nitawaambia.
Ndio.
Lakini yeye amesimama, ni lazima hii ipite. Huyo sasa tunasema ni mpenzi, lakini ameingia kwenye nafasi ya uongozi. Hawa ndio watu wachie nafasi hizi, sio zao, waende kwenye vilabu. Si umenielewa? Kama yuko wa Yanga pia aondoke, arudi kwenye Yanga. Kama yuko wa Simba naye aondoke. Kama yuko wa Coast naye pale aondoke. Hapo mnazungumzia mpira wa kitaifa, ni viongozi wa ligi yetu ya nchi hii. Hatutaki hapo mwingie kama washabiki.
Yeah.
Tuachieni washabiki huku nje wazungumze, wafanye nini. Nyinyi chezesheni mpira kwa kanuni na kwa haki.
Hapo hapo kitendo cha rais wa shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF Wallace Karia kutoka hadharani kusema yeye ni mshabiki wa Coastal Union, na wamesema hatuhitaji viongozi ambao wana mapenzi na klabu yoyote. Kitu umezungumza mzee Kabwelele hapo, lakini ukimsikia Karia yeye mwenyewe anatoka hadharani anasema bwana timu yake yeye ni mshabiki wa Coastal Union.
Sawa. Hata mimi nilipokuwa naongoza chama cha mpira nilikuwa na timu naipenda, lakini mimi nilikuwa kwenye msimamo wa kanuni.
Yeah.
Sawa. Na hakuna hata hao watakao kuja nyuma kuingia kwenye hiyo kamati ya mpito, bado wana vilabu vyao.
Ndio.
Ndipo pale nilipokuambia hivi, anatakiwa aingie mtu mwenye elementi ya uongozi, sio ya ushabiki. Nafikiri mtangazaji unielewe hapo.
Yeah. Elementi ya uongozi sio ushabiki.
Sio ushabiki, elementi ya uongozi. Kiongozi anakubali kuumia.
Ndio.
Hata timu yake inaadhibiwa, sema hii si imekosa, lazima iadhibiwe, nitafanyaje na umekosa na tukio umefanya, adhibiwe. Huyo ndio kiongozi tunayemtaka na wanaomzungumza wananchi hapa.
Ndio.
Sawa?
Sawa.
Awe wa Yanga, awe wa Simba, awe wa Coast, awe wa Tabora.
Hawa Simba.
Hawa viongozi hao ndio tunasema hawafai kuwepo kwenye nafasi hizo, wabaki kwenye vilabu.
Ndio. Ndio.
Kwani kilichoshindwa kuamua pale na ni kamati ya ligi nini? Kwa nini waliahirisha ile ligi? Ile tarehe 8?
Ule mchezo.
Kwa nini?
Yeah.
Si ushabiki tu ule. Si mapenzi yale. Wakijua wazi kwamba kosa la kuto kuingia kiwanjani kufanya mazoezi kuna adhabu yake. Alisababishi timu kuto kupeleka kiwanjani. Kwa nini yeye akubali kabisa haraka kuahirisha? Yale ni mapenzi. Sio, umenielewa?
Nakuelewa.
Sasa ili soka letu lifike pazuri, wawepo viongozi kama Tenga watakao kubali kuumia. Kwani Tenga alikuwa umii Yanga ikifungwa? Anaumia. Lakini kanuni si imesema wakipigwa adhabu Yanga, si kanuni imesema? Yeye atazuiaje? Si umenielewa?
Yeah.
Hata basi wale walitakiwa wawe hivyo. Wewe ukwenda kiwanjani sawa, sisi je, kanuni ya ruhusu sisi tutangaze haituruhusu. Haya, na apeleke timu asipeleke timu, okay, tungoje sisi. Kwa nini aliamua mpaka asubuhi anaambiwa, anasema kwamba mpira upo, watu wakate tiketi. Baadaye saa 8 unasema mpira. Kwanza hata kanuni za masaa kuahirisha mpira kwa mujibu wa kanuni zimestahili.
Na.
Maana hata kuahirisha mpira kuna kanuni zake. Sio tu unatokea mpira umeahirishwa. Kuna masaa pale.
Sawa sawa.
Sijui umenielewa bwana. Kwa hiyo mimi nazungumzia tu kwamba ili tuweze kuendelea kama swali lako la msingi lilivyokuwepo, ni kupata viongozi wenye element ya uongozi.
Sawa sawa.
Na nimetaka tu kurudia tu kwamba waangalie sifa za wagombea. Haikatazwi mwenye ambaye ana taaluma ya mpira amefika form 6 kugombea. Haikataliwi mwenye taaluma ya mpira form 4 kugombea. Haikataliwi huyu mwenye darasa la 8 ambaye la 8 ambaye taaluma ya mpira anayo, kakulia nayo, kacheza mpira, kenda mafunzo chungu nzima, kawa kocha. Hiyo sifa tu ya form 4 moja. Huku chini kote hana. Hizi nilizozitaja hana. Ana sifa tu ya form 4, aingie kule kaongoze uongozi. Mimi hapa kama kuna Watanzania wenye logic, mimi kidogo na akili yangu labda nitakuwa sijui na akili.
Okay, bwana Mzee Kabwelele bwana, mimi niseme bwana nikushukuru sana kutenga time yako kuja kwa kipindi cha First Up, kipindi cha michezo ambako Watanzania wengi muda huu hapa wanatutazama kupitia pale YouTube, pale mtandao wa kijamii pale YouTube.
Sawa baba.
Hii ni Akida Online TV na kipindi ilikuwa ni First Up.
Sawa.
Mimi naitwa Bella MC, nilikuwa na mzee wangu bwana Mzee Kabwelele kwa kipindi cha michezo. Sasa bwana, siku nyingine na muda wengine bwana tutakutana tena bwana kipindi cha michezo tukuzungumza. Tutakuwa naye mara kwa mara, tupata time nini, tupata muda tukuzungumza kimichezo ambayo kuwatoa watu kakasi, mambo ya kanuni inaendeshwaje, mpira ukoje, hali ya mpira sasa hivi iko kiwango gani, mambo gani yafanyike, jambo gani liondolewe ili mpira wetu uchezwe kwa nyanja. Alama kengele, uwe mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea hapa. Mimi nasema tuna la ziada, alamsiki siku nyingine tena.